Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Imempendeza Mungu tena tukiwa kabisa mwishoni mwa mwaka huu 2021, tuendelee kujisogeza karibu na Mungu, tuendelee kutengeneza na kuyajenga mahusiano yetu pamoja na Mungu ili tuweze kuvuka salama, na inakuwa salama kimwili pamoja na kiroho. Leo kupitia madhabahu ya siri za Biblia kwenye YouTube channel yetu tunatazama maombi ya mwaka mpya wa 2022. Haya ni maombi ambayo kila mmoja wetu anatakiwa ayafuate kwa makini sana. Anatakiwa ayaombe na anatakiwa ayaelewe kiundani kabisa. Kama kuna ndugu yako, kuna mtu wa karibu natamani pia ajifunze ama aelewe somo hili ama atambue maombi kwa ajili ya mwaka mpya wa 2021 na unampenda, unaweza ukamshirikisha jambo hili. Mpatie nambari yetu ya simu au unaweza ukamtumia link ya haya maombi na Mungu atakukumbuka. Hautafanya jambo hili kikawaida. Yaani wewe utachukulia kawaida, lakini ukweli ni kwamba utaponya nafsi za watu wengi sana na Mungu hatakaa kimya kwenye maisha yako. Hii inakuwa ni kama umetoa sadaka. Unaelewa vizuri. Naomba tutazame kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8. Neno la Mungu hapa linatuambia, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, tangazeni kati ya mataifa yale aliyoyatenda. Unaelewa vizuri, naomba nirudie. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, tangazeni kati ya mataifa yale aliyoyatenda. Leo tunashughulika na maombi kwa mwaka mpya wa 2022. Mwaka mpya unakaribia haraka sana. Mwaka ambao hatujawahi kuuona wala hatuna uzoefu nao. Ni muhimu sana kusali na kusogea mbele ya Mungu kwa ajili ya kuukabili huu mwaka mpya. Ingawa sisi sote hatuwezi kungojea kushuhudia mwaka mpya. Yaani lazima tukumbuke kuwa mwaka wa 2021 ilikuwa ni changamoto kwa watu wengi sana ulimwenguni. Kulitokea pia magonjwa ya COVID-19 tunafahamu, mambo mengi sana yalitokea. Watu wengi walipata ajali, shida zilikuwa nyingi, maandamano kwa mataifa makubwa na vitu vingine kama hivi. Lakini Mungu amekutunza. Mungu amekupa kibali wewe cha uzima na usalama mpaka wakati huu. Madhabahu ya siri za Biblia inapozungumza na wewe ni neema tu ya Mungu. Wakati tunaongojea mwaka mpya wa 2022 ufunguke, yani ukurasa mpya ufunguke, tunaamini na kumwomba Mungu kwamba utakuwa ni mwaka bora kwetu sisi sote, yani mimi pamoja na wewe. Na hiyo inasemwa, lazima tuelewe kuwa kila mmoja ana baraka zake. Yani mimi nina baraka zangu, lakini pia wewe una baraka zako, watoto wako wana baraka zao, mumeo au mkeo pia ana baraka zake. Licha ya uzoefu mzuri ambao tuliupata kwa 2021, kulikuwa na baraka nyingi pia pamoja na changamoto, lakini pia kulikuwa na baraka nyingi katika mwaka, na hata tuliupokea ukiwa na baraka nyingi sana. Tunapoyainua haya maombi kwenye madhabahu ya siri za Biblia kabla ya mwaka mpya wa 2022, kuna nguvu ambayo inaachilia sisi kupata baraka tele kwa huu mwaka mpya ambao tunaungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwongozo huu wa maombi ambao nataka nikupe sasa hivi na ndio utakuwa mwongozo kwa mwaka wako mpya. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haja ya kutafuta mwelekeo katika huu mwaka mpya. Mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu atatengwa na shida, atatengwa na uovu, na changamoto zote hazitakaribia makao yake kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa wa madhabahu ya siri za Biblia, naomba nikukabidhi vidokezo vya maombi kwa ajili ya mwaka mpya wa 2022. Tuombe pamoja. Jiandae. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa zawadi ya uzima. Ninakushukuru kwa kuniweka hai mpaka wakati huu. Maandiko yanasema ni kwa rehema za Bwana kwamba hatuangamizwi. Asante Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe umekuwa Mungu juu ya maisha yangu. Asante Bwana kwa kuniweka salama kwa kipindi chote cha mwaka 2021. Ninakushukuru kwa kutoruhusu maradhi na magonjwa mbalimbali mabaya yanipate. Ninakushukuru kwa kutoruhusu kuathiriwa na tabu zote za dunia. Ninakushukuru kwa kuniepusha na ajali mbalimbali. Ninalitukuza jina lako takatifu, Yesu mwenye nguvu. Bwana Mungu, ninaomba kwamba kila biashara yangu, biashara ya mtu huyu ambayo haijakamilika kwa mwaka 2021 inakwenda kukamilika kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunautafuta mwelekeo kwa mwaka mpya wa 2022. Ninaomba kwamba utamwelekeza mtu huyu kwa jina la Yesu. Mimi pamoja na mtu huyu hatutakaa na kufanya kazi gizani tena kwa mwaka 2022. Ninaomba kwamba Roho yako ituongoze. Ninaomba kwamba Roho wako Mtakatifu na nguvu yako italinda familia zetu katika mwaka wa 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwamba Utatuonyesha huruma yako juu yetu kwa mwaka mpya wa 2022. Neno lako linasema utamhurumia yule utakayemhurumia na kumhurumia ambaye utakuwa naye. Ninaomba kwamba kati ya wale ambao utawahurumia katika mwaka 2022, ninaomba kwamba ukamhurumie mtu huyu. Ninaomba kwamba ukamtazame mtu huyu, anastahili kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu iliyomzuia katika mwaka 2021, ninaomba kwamba ishindwe kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema angalia nyuma wa Misri uliowaona leo hautawaona tena, maana Bwana unakwenda kutupigania sisi, nasi tutanyamaza kimya. Ninaomba kwamba kila kikwazo mbele ya mtu huyu, mbele ya maisha yetu kiharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kila njia ambayo tulikata tamaa kwa mwaka 2021, ninaomba kwamba tutapata urejesho tena kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu. Sikia neno la Bwana, ewe 2022, nitabarikiwa kupita viwango katika jina la Yesu. Tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa vijijini, kwa maana imeandikwa, nitafanya jambo jipya sasa litachipua. Je, hautalijua? Utafanya njia jangwani, Jehova, utafanya mito jangwani. Bwana Yesu, ninaomba kwamba utalianza jambo jipya maishani mwetu katika mwaka wa 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa mwelekeo mpya wa maajabu, mwelekeo mpya wa utukufu kwa mwaka 2022 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, Bwana wa milele, kila nguvu ya madhabahu ambayo iliinuliwa dhidi ya mafanikio yangu, dhidi ya mafanikio ya mtu wako kwa mwaka 2021, ninaamuru kwamba waangamizwe mbele yangu katika mwaka 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa mwanzo mpya. Ninaomba kwamba utasafiri nami, utasafiri na maisha yetu kwa mwaka mzima wa 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mafanikio yetu ya kiroho katika mwaka 2022 kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kuharibu kila nguvu iliyopunguza maisha yangu. Bwana, ninaomba kwamba utangulie mbele yangu, uharibu kila shida ambayo inaweza kutaka kunipitia kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwamba shida na dhiki za 2021 hazitavuka pamoja nami kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua milango ya fursa kwa mwaka mpya 2022 kwa ajili yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mlango uliofungwa wa fursa ninaufungua kwa jina la Yesu. Ninafuta kila aina ya magonjwa kwangu na kwa familia yangu. Magonjwa kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu hayana kibali. Bwana, ninafuta malaria kwa jina la Yesu. Ninafuta COVID-19 kwa jina la Yesu. Ninafuta kansa, ninafuta kisukari kwa jina la Yesu. Ninafuta ukimwi, kila aina ya ugonjwa ninaufuta, saratani kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kila wazo zuri linatoka kwa Bwana. Ninaomba Bwana Yesu utanipa mawazo mema, mawazo mazuri ambayo ninahitaji kushinda kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Wazo ambalo litanitangaza ulimwenguni, ninaomba unifungulie mnamo mwaka 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamuru kwamba mwaka mpya wa 2022 utakuwa ni mwaka wangu wa mavuno, mwaka wa mtumishi wako, mwaka wa watu wako. Tunaomba kwamba tutavuna sana kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu. Tunatoa fedha zetu kutoka katika mikono ya shetani kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema tangaza neno nalo litathibitika. Ninaomba Bwana kwa rehema yako utatuokoa kutoka katika shida na dhiki za kifedha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, sitaaibika kwa mwaka 2022 kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho kinataka kunitia aibu, ninaamuru kwamba ibadilishwe aibu hiyo kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwamba katika mwaka wa 2022 sitafadhaika wakati wa mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwamba kila nguvu inayowakatisha tamaa watu walio kwenye ukingo wa mafanikio, Bwana Yesu, ninaomba utaiangamiza mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa huruma ya Mungu kila sera ambayo itafanywa na serikali kwa mwaka 2022 itafanya kazi kwa niaba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na sadaka zetu ambazo tunaziachilia kwenye madhabahu, Bwana Yesu, tunakuomba ukazibariki. Bwana, ulisema tunapotoa sadaka Mungu unazidisha mafanikio kwetu, utabariki kazi za mikono yetu, utafungua madirisha mbinguni, zaka, sadaka za shukrani na kila aina ya sadaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukabariki sadaka za watoto wako, ukawabariki na ukakumbuke maisha yao, sadaka zote wanazozitoa kwenye madhabahu ya siri za Biblia kwa ajili ya injili kusonga mbele katika jina la Yesu. Wote walioshiriki kwa kutoa kwa mwaka 2021, hautakaa kimya Bwana, unawavusha salama kwa mwaka mpya wa 2022. Na wote wanaoachilia sadaka zao za shukrani Bwana kwa kuwakamilishia mwaka na kuanzishia mwaka mwingine, Bwana utakumbuka mafanikio yao, utawazidisha na kuwaongeza sana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Uweponi mwako kuna amani.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, heri ya mwaka mpya, nikutakia wakati mwema. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha unaendelea kutengeneza mahusiano yako mazuri pamoja na Mungu kwa mwaka mpya wa 2022. Usibaki nyuma mtu wa Mungu. Miaka inavyozidi kwenda na ndivyo Yesu anavyozidi kukaribia kuja. Kwa hiyo hakikisha mtu wa Mungu, wakati wote unasoma neno la Mungu, unashiriki katika maombi, unamtafuta Mungu maadamu anapatikana, kwa sababu zitakuja nyakati ambazo utamtafuta na hautamuona. Mungu akubariki. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.